Tunaambiwa kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 6 aya 20. Tunaambiwa Amram alimuoa shangazi yake na kuzaa Haruni, Musa na Mariam au Miriam. Je, ilikuwaje mpaka akaoa shangazi? Unauliza hapa. Dhani tukisoma pale kitabu hiki unaonekana alikuwa ameangalia sana kitabu cha Kutoka sura ya 6 aya 20. Amram akamwoa Yokebedi shangazi yake, naye akamzalia Haruni, Musa na Miriamu. Amram akaishi miaka 137. Na hii ni ile tunaita ukoo wa Amram. Ningesema tu hapa kuna maneno ambayo yanachukuliwa kitofauti na mtazamo wa siku hizi, lakini hata katika mtazamo wa Kiafrika kuna namna ya lugha ambayo inatumika katika Biblia. Mtu ukisema ni dada yake, dada sister, katika Biblia hasa Agano la Kale, mara nyingine sio umbu halisi, yani is not the same mother the same father, na anaweza kuwa ni ndugu wa familia au ndugu wa hata waliitana Wayahudi wenyewe kwamba ni dada na kaka, kuonyesha ule umoja wao. Kwa hiyo sio ile undugu wa damu, yaani mtu anakuita ndugu, Watanzania wanaitana ndugu au dada, mtu dada yangu huyu bwana, mwacheni huyo dada yetu hapo. Wewe unaweza kuchukulia kama ni dada wa damu, umbu. Hapana. Wayahudi pia walitumia lugha hiyo ambayo brother, sister, even uncle na hata aunt hawakuwa na maana ya undugu wa damu. Ulikuwa ni watu wanaofahamikwa, wanaofahamiana, watu walio karibu, watu wasio wageni kabisa, ndio waliitana hivyo. Kwa hiyo hapa tunasikia hata dada na kaka wa Yesu ni ile extended family, ni watu waliojulikana, waliokaa kwenye area moja, na hao waliitana hivyo, na hata shangazi au bibi. Kwa hiyo tunaposikia alioa shangazi yake, ni mtu ambaye alikuwa anajulikana hapo kijijini au pale sehemu waliokaa, sehemu ile the region, na hakuwa mgeni kabisa. It means shangazi katika kabila, watu wa kabila moja wanaweza kuoana, kabila ni extended. It was not, hakuwa dada wa Kimidiani au wa Kimisri, alikuwa ni Myahudi huyo mama aliyezaa huyu aliyeolewa. Kwa hiyo ndio anatumia shangazi au uncle, baba mdogo, baba mkubwa au sijui nani. Hata anatumia neno sister. Utakuta hata Yakobo alikwenda kuoa huko nyumbani kwao Uru wa Kaldea, anasema alikutana na dada yake sister, lakini sister huyu sio sister wa damu, ni sister wa kikabila, kabila letu, sister wa tuseme familia yetu kwa mbali, ndio waliona hivyo. Na ndio maana maneno haya lazima tuyachuje, sio shangazi dada wa baba, hapana. Shangazi kwa maana kwamba inaweza kuwa ni shangazi wa baba Baba wa mbali sana huko, ambaye hawana affinity, hawana undugu wa damu, hamna, lakini waliitana hivyo kutokana na ni watu wa taifa moja, wa kabila moja, wenye mahusiano ya karibu kuliko wageni, sio mgeni. Ndio walitumia maneno hayo. Na ukisema sasa inakuwa Yakobo alioa dada yake au mtoto wa kaka yake. No, ni extended family kubwa. Na kwa hiyo inawezekana ukaoa huko ukamwoa yule wanaita my sister come here. Mtu anamuita mke wake ni sister, ni dada. Kwa namna hiyo utakuta mara nyingi kwenye Biblia Agano la Kale mtu na mkewe wanaita sister, dada na kaka. Kumbe sio dada wa damu, manake dada wa taifa moja, wa kabila moja, wenye origin moja. Hiyo eleweke hivyo. Kwa hiyo sio mawazo yetu tulionayo ya shangazi mto, dada wa baba na dada wa baba. No, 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 that is not. Kwenye Biblia kuna extended family na tumesema hivyo. The Bible is almost like an African concept of the family, extended family. Imeeleweka hapa. Kwa hiyo tuelewe hivyo. Na kama unataka kufanya study, unapaswa sasa kukaa na kuanza kuchambua ile family tree, mti wa yani ukoo wenyewe ukoje. Utakuta kwa kweli hawana uhusiano wa damu, ni uhusiano wa kikabila, uhusiano wa kimahalia, kujuana, waliojulia, waliofahamika, waliojuana. Hao ndio alioa, si hakuwa mgeni, alikuwa mtu anayejulikana. That's a sister, that's an uncle, that's an aunt. Hiyo ndio ilieleweka hivyo.